Kama miezi miwili iliyopita, rais wetu President Daktari William Ruto alifanya jambo ya busara na kutangaza ya kwamba ile ubaguzi katika Kenya wakati ya kutafuta ama kupeana vitambulisho sasa amefutilia mbali na alitilia ama alitia sahihi mkataba ya kusema ya kwamba watu wote, wote katika Kenya yetu, watu wote katika taifa letu la Kenya, wakitoka sehemu gani, ikiwa ni kule Mombasa, ikiwa ni kule Kisumu, ikiwa kule Kajiado, ikiwa Moyale, ikiwa Ileret or wherever, kila mmoja apewe nafasi sawa bila ubaguzi yoyote, vijana wakipewa kitambulisho. Hiyo maneno ni mazuri ama si mazuri? Hiyo shida sisi watu wa Marsabit tumepitia na watu wetu wamekuwa wamebaguliwa, vijana wetu hawapati vitambulisho. Hiyo ni kweli ama si kweli? Sasa rais, usijali kijana wazimu kidogo atashughulikiwa. Just hold on. Don't worry. Don't worry. So rais wetu kama amefanya jambo hilo, ni jambo la busara, si busara? Watu wa Marsabit nauliza, ni jambo la busara, si busara? Wangapi wamefurahia hiyo maneno? Basi vijana ambao wanatoka sehemu kame, vijana wa Northern Kenya wote, na wahimiza mchukue nafasi hiyo na kila mmoja achukue kitambulisho. Ndio wakati kura ikifika, sote tuwe na nafasi ya kushirikiana na wengine katika kuchagua viongozi katika Kenya. Hii hali ya kubagua sisi tunashukuru rais wetu kwa hilo jambo la busara kuhakikisha ya kwamba Kenya ni moja na watu wetu wote wapate hali sawa. Kuna gavana rafiki yangu moja, gavana mwenzangu anaitwa Natembeya, na asikie popote aliko ya kwamba ati alitaja jamii chache kwamba ati wakipata nafasi ya kuchukua vitambulisho ati watatoka kila sehemu na watakuwa wengi zaidi. Na mimi namweleza kwanza, he must get his facts right. He singled out the Borana community from Marsabit ati ya kwamba majority come from Ethiopia, which is a fact we don't deny. But we have enough numbers here in Kenya. We don't need Ethiopians. And by the way, in Marsabit we have 14 communities, and not less than 5 communities reside both in Kenya and in Ethiopia. So for him to single out Borana community, he needs to get his facts right. And I want to tell him that it is not only Borana who come from both Kenya and Ethiopia. Na hiyo maneno sisi katika jamii ya Marsabit hatujali kama ni Rendille, kama ni Burji, kama ni Gabra, kama ni Garre, kama ni Konso, kama ni Sidama, kama ni jamii gani. Sisi ni watu mmoja, sisi tunakaa pamoja kwa amani na hatutaki watu kutajataja maneno ya hapa kuleta ama kuweza kupatiana watu wengine nafasi ya kueleza fikra mbaya. Na hiyo maneno wanataja hiyo haitazuia sisi kuchukua vitambulisho. I want to assure him that Northern Kenya pastoral communities, whether they are Maasais, whether they are Somalis, whether they are Pokot, Whether from Ileret, whether from Moyale, Marsabit or wherever, we will mobilize our people in large numbers to ensure that that marginalization, that discrimination has finally come to an end. And thanks to His Excellency the President, and we will not waste that opportunity. We will make sure we mobilize our people. They will register in large numbers and they will be behind His Excellency the President. Ukitaka, usipotaka, shauri yako. Lakini hali ya Kenya imebadilika, sote tuko sawa na tunajisikia tuko uhuru katika taifa letu la sasa. Ni namna hiyo ama si namna hiyo? Tunakubaliana ama hatukubaliani?